Wakizungumzia tukio hilo, wananchi hao wamesema kwa sasa wanaishi kwa wasiwasi mkubwa wakihofia mali zao kuibiwa. Licha ya jitihada zinazofanywa na ofisi ya mtaa huo kwa kushirikiana na polisi jamii, bado changamoto ni kubwa, kwani vijana hao wanaokamatwa na kupelekwa kituo cha polisi baada ya muda mfupi wanaachiwa wakiwa huru kwa dhamana na kuendelea kufanya vitendo vya wizi kwenye jamii. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wameibiwa mifugo yao pamoja na vyombo vya ndani. Wanazungumzia kwa uchungu jinsi wanavyoathirika kutokana na matukio ya mara kwa mara yanayofanywa na vijana hao.
Sisi wanawake unajikuta wewe ndo baba, wewe ndo mama, kama mimi na familia, sina mme, najichanga changa, nafanya biashara, wakati mwingine tunachukua mikopo. Sasa mtu unavyokuja kuibiwa, wanabeba kila kitu ndani, yani wanakuacha wewe kama wewe. Mimi mpaka nguo walibeba, unaona, na bado nina watoto, nina wanafunzi.
Tunaiomba sana serikali itusaidie, hasa kwa vijana hao tunapowapeleka kule kituo cha polisi na vidhibiti, hatua stahiki zichukuliwe dhidi yao, ikiwa ni pamoja na hukumu, kwa sababu hapa jana tu nimeibiwa kuku mbili, na miongoni mwa hao uliowakuta ofisini kuna wizi wa kuku na bata. Kweli imekuwa ni kero, hatulali kwa amani.
Lakini wamejitokeza hawa vijana mpaka sasa hivi roho zetu ziko juu kwa ajili ya unapoweka vitu, hata ufugaji tunashindwa hata tufuge hata kuku au nani mbuzi.
Na ndipo nikazungumza na baadhi ya vijana waliokamatwa katika ofisi ya polisi jamii mtaa wa Shilabela. Wamesema wapo kikundi kikubwa cha zaidi ya vijana 20 wanazunguka katika mitaa mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza matukio hayo ya wizi.
Ni maisha tu magumu. Wakuja mwezi wa 11 nikawa naongea na Ruba ananizungusha, lazima mimi ngoja nichukue bata nini tuishane niende nyumbani.
Kama nguo hivi kama hii hapa, naongea naye vizuri, ananiambia nitakupa shilingi ngapi. Sasa mimi kwenye shilingi ngapi nampa bata, anauza, simpi chochote, maana sisi tumeuziana nguo.
Mwenyekiti wa mtaa wa Shilabela Fredrick Masalu pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Geita Wilfred Mienzi wamesema kuwa vijana wengi wanaofanya matukio hayo ni watoto wa mitaani.
Niwahakikishie wananchi kwamba nitaendeleza mwendelezo ule ule wa ulinzi wa watu na mali zao kupitia jeshi letu la polisi jamii wakiwemo MG, lakini vile vile kitengo maalum kinaitwa Social Security Force.
Sasa kwa kushirikiana na jeshi la polisi, unajua vibaka watoto wanakuwa na wale wakubwa ambao wanasaidiana nao. Ulishaona maeneo ambayo kuna wizi unatokea, alafu mtoto mdogo anatumika, anaenda anaingizwa dirishani na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna wakubwa ambao wanawatumia hawa watoto.
Hata hivyo, mkurugenzi ameomba wananchi kuendelea kushirikiana hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ili kutokomeza matukio kama hayo.